Waziri Mkuu wa Haiti aondolewa madarakani baada ya miezi 6. Waziri Mkuu wa Haiti Garry Conille amefutwa kazi na baraza tawala nchini humo chini ya miezi 6 tangu aingie madarakani. Amri hiyo ya utendaji ilitiwa saini na wanachama 8 kati ya 9 wa baraza hilo. Badala yake ilimtaja mfanyabiashara na mgombea wa zamani wa seneti ya Haiti Alix Didier kama waziri mkuu mpya. Conille, afisa wa zamani wa Umoja wa Mataifa, aliletwa kuongoza Haiti kupitia mzozo wa magenge uliokuwa unaendelea na alitarajiwa kusaidia na kuandaa njia ya kufanyika kwa uchaguzi wa kwanza wa rais tangu mwaka 2016. Alieleza kuondolewa kwake kama kinyume cha sheria, akisema katika barua iliyoonekana na shirika la habari la Reuters kwamba hatua hiyo iliibua wasiwasi mkubwa kuhusu mustakabali wa nchi ya Haiti. Haiti kwa sasa haina rais wala bunge. Kwa mujibu wa katiba yake, ni baraza hilo linaloweza kumfukuza kazi waziri mkuu. Conille aliapishwa tarehe 3 Juni. Azimio hilo lilitolewa nje ya mfumo wowote wa kisheria na kikatiba, linazua wasiwasi mkubwa kuhusu uhalali wake. Barua ya Conille ilinukuliwa ikisema, Baraza la Rais la Mpito la Haiti PTPC liliundwa mwezi Aprili baada ya Ariel Henry, mtangulizi wa Conille, kulazimishwa kuondoka madarakani na mtandao wa magenge ambayo yalikuwa yamechukua sehemu ya mji mkuu Port-au-Prince. Henry aliondokewa Haiti kuhudhuria mkutano wa kilele huko Guyana tarehe 25 Februari mwaka 2024, na washiriki wa genge waliteka uwanja wa ndege wa kimataifa wa jiji hilo na kumzuia kurudi. TPC ilipewa jukumu la kurejesha utulivu wa kidemokrasia katika nchi hiyo ambapo vurugu kama hizo zimeenea. Zaidi ya watu 3600 wameuawa nchini Haiti tangu Januari. Zaidi ya watu 50,000 wamelazimika kuondoka na kuacha makazi yao kulingana na UN ambayo imeeleza Haiti kuwa moja ya nchi maskini zaidi duniani. Wahaiti milioni 2 kwa sasa wanakabiliwa na viwango vya dharura vya njaa, takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha, wakati karibu nusu ya watu hawana chakula cha kutosha. Mmoja wa viongozi wa magenge wenye nguvu nchini humo, Jamie Charter, ambaye pia anajulikana kama Bakla, awali alisema atakuwa tayari kukomesha ghasia hizo iwapo makundi yenye silaha yataruhusiwa kuhusika katika mazungumzo ya kuanzisha serikali mpya ya nchi hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Haiti. Hatimaye waziri mkuu wa Haiti Garry Conille amefutwa kazi na baraza tawala nchini humo chini ya miezi 6 tangu aingie madarakani. Na hatimaye shambulio la Israeli laua makumi huko Gaza, madaktari na waokoaji watoa tamko. Makumi ya watu wameuawa na kujeruhiwa katika shambulio lililoelekezwa na Israeli kwenye nyumba moja huko Jabalia, kaskazini mwa Gaza. Madaktari wa Palestina na waokoaji wamethibitisha. Shirika la habari Palestina Wafa na jeshi la ulinzi linalosimamiwa na Hamas limesema takribani watu 30 wameuawa, huku jeshi la nchi hiyo likisema waliofariki ni pamoja na watoto 13. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limethibitisha kushambulia eneo la Jabalia ambapo magaidi walikuwa wakiendesha shughuli zao. Hatua zimechukuliwa ili kupunguza madhara kwa raia na uchunguzi bado unaendelea. Washirika ya misaada yanasema kuwa Jabalia na maeneo mengine ya kaskazini mwa Gaza yamekuwa yakizingirwa tangu mapema Oktoba mwaka huu Israeli inapoanzisha mashambulizi mapya ya ardhini dhidi ya Hamas. Marekani imeipa Israeli siku chache ili kuboresha hali ya kibinadamu huko Gaza au itakabiliwa na vikwazo kwenye ushirikiano wa kijeshi. Daktari Fadlu Naim, mkurugenzi wa hospitali ya Al Ahli katika jiji la Gaza, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba kituo chake kilipokea miili 17 kutoka Jabalia hadi kufikia sasa, ikiwa ni pamoja na wanawake 9, na huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka. Walioshuhudia hilo walieleza kwamba shambulio la Israeli kwenye jengo hilo Inasemekana kuwa familia ya Alu Abaud ilisikika misili ya tetemeko la ardhi. Tulikuwa tumekaa kwa amani, hawa ni raia wasio na hatia ambao hawakuwa wakipigana kwa upande wote, shuhuda wa ndugu waathirika Hamza Alush aliambia Reuters. Awali Umoja wa Mataifa ulisema kipindi cha kiza kinene cha vita vya Gaza kimegubika eneo la kaskazini. Ni taarifa kutoka nchini Gaza. Hatimaye makumi ya watu wameuawa na kujeruhiwa katika shambulio lililotekelezwa na Israel kwenye nyumba moja huko Jabalia kaskazini mwa Gaza. Madaktari wa Palestina na waokoaji wamethibitisha, na shirika la habari la Palestina Wafa na jeshi la ulinzi linalosimamiwa na Hamas limesema takribani watu 30 wameuawa. Rais Putin atoa kauli, nitaendelea kuisaidia Afrika. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kuzisaidia nchi washirika wake barani Afrika katika sekta mbalimbali za kuleta maendeleo, na amesema ataisaidia pia Afrika kupambana na ugaidi. Rais Putin ameahidi kutoa msaada kamili kwa bara la Afrika, ahadi ambayo ameitoa Jumapili katika mkutano kati ya maafisa wa bara la Afrika na Urusi huko Sochi, kusini magharibi mwa nchi hiyo. Mtandao wa DW Swahili umeripoti kuwa katika hotuba ya Putin aliyoitoa na waziri wake wa mambo ya nje mbele ya mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa mengine pamoja na maafisa wengine wa ngazi za juu, kiongozi huyo amesema nchi yake itaendelea kuisaidia kikamilifu nchi washirika wake Afrika katika sekta mbalimbali. Pia Rais Putin ameendelea kusema kuwa Urusi inaweza kuyasaidia mataifa hayo ya Afrika katika maendeleo endelevu, kupambana na ugaidi, itikadi kali pamoja na kupambana na majanga, matatizo ya chakula na athari zinazosababishwa na majanga ya kiasili. Mkutano huu pia ni fursa nyingine kwa Urusi kutangaza malengo yake ya kutaka kuona ulimwengu usioendeshwa na taifa la upande mmoja tu wa dunia, ikiwa ni baada ya taifa hilo kuandaa mkutano wa kilele cha mataifa yanayokuwa kiuchumi ya BRICS. Urusi inataka kuonyesha ulimwengu wa nchi za Magharibi kwamba kikwazo vyake ilivyowekwa kuifanya itengwe kutokana na kuvamia Ukraine vinashindwa kufanya kazi. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye Rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kuzisaidia nchi washirika wake barani Afrika katika sekta mbalimbali za kuleta maendeleo, na amesema ataisaidia pia Afrika kupambana na ugaidi. Rais mteule wa Marekani Donald Trump apinga vikali ushoga, asema serikali yake inatambua jinsia mbili pekee. Rais mteule wa Marekani Donald Trump ametangaza ataagiza Congress kupitisha mswada unaothibitisha kwamba jinsia pekee zinazotambuliwa na serikali ya Amerika ni wanaume na wanawake na watakaotokana na kuzaliwa, hakuna jinsia nyingine ya ushoga kutambulika. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais mteule wa Marekani Donald Trump atangaza ataagiza Congress kupitisha mswada unaothibitisha kwamba jinsia pekee zinazotambuliwa na serikali ya Amerika ni mwanaume na mwanamke na wataotokana na kuzaliwa, hakuna jinsia nyingine ya ushoga kutambulika nchini Amerika. Marekani yashambulia maeneo ya kijeshi huko Yemen. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema kuwa jeshi la anga la nchi hiyo limefanya mashambulizi kadhaa kwenye maghala ya kuhifadhia silaha ya Yemen siku ya Jumamosi. Kulingana na ripoti hii, vifaa hivyo vinajumuisha silaha ambazo zilitumiwa kulenga meli za kijeshi na za kiraia katika maji ya kimataifa ya Bahari ya Sham. Kituo cha televisheni cha El Masira kwenye uhusiano wa Yemen pia kiliripoti kwamba mashambulizi matatu ya anga ya Marekani na Uingereza yalilenga wilaya ya Sabani kusini mwa mji mkuu Sanaa na maeneo mengine. Uingereza imekana kuhusika na shambulio hilo huko Masira, ikiwa nukuu walioshuhudia wakisema safari nyingi za ndege zimefanyika katika maeneo tofauti Sanaa na milipuko ikisikika katika maeneo tofauti ya mji mkuu. Tangu Januari mwaka huu, Marekani na Uingereza zimelenga mara kwa mara shabaha huko Yemen ili kukabiliana na mashambulizi ya kundi dhidi ya meli katika bahari ya Sham na Ghuba ya Aden. Waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Irani wamesema mashambulizi hayo yanalenga meli zenye mahusiano na Israel na yanatekelezwa kama ishara ya mshikamano wa Palestina kuhusu vita vya Gaza.
Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Wizara ya Ulinzi wa Marekani imesema kuwa jeshi la anga la nchi hiyo limefanya mashambulizi kadhaa kwenye maghala kuhifadhia silaha za Houthi huko nchini Yemen usiku wa Jumamosi.